Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya hivi kwanza kwa jina la Baba, wengine huanza kwa jina la Mwanambati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anapoanza kwa jina la Baba wa mbinguni, mtoto anakuwa na kuongezeka nguvu na kustawi sana.
Amen.
Jambo hili ni heshima, ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya huyu anaitwa Hawa, ndio hivyo?
Amen.
Eva, anaitwa Eva. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutuletea Eva.
Amina.
Kwa sababu amekuja kwa wakati sahihi. Eva amekuja kutimiza jambo sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Washindi nyuma ya damu ya Yesu, tunaamini katika madhabahu, tunapoanza na jina la Baba wa mbinguni tunafanikiwa kwa kila jambo.
Amen.
Huwa hatuzuiliki, na huyu Eva hatazuilika.
Yes.
Tunataka tumweke wakfu. Soma katika Hesabu 18. Hesabu 18 mstari wa 14. Hesabu 18 mstari wa 14. Kama mtu amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba hapa. Nadhani amefika baba. Hesabu 18 mstari wa 14.
Naombeni kupita.
Tumpe baba.
Naombeni nipitepo hapa.
Yeah.
Yes.
Hesabu 18 mstari wa 14.
Yes.
Kila kitu kilichowekwa wakfu katika Israeli kitakuwa chako.
Amen. Ni neno fupi sana lakini lina nguvu sana. Kila kitu kilichowekwa wakfu katika Israeli kimekuwa chako. Kila mtoto huyu mtoto Eva tunamweka wakfu kwa ajili ya wa familia ya Samueli. Asiwe wakfu kwa ajili ya familia ya uharibifu. Asiwe wakfu kwa ajili ya malango ya kuzimu. Asikatizwe. Tunamweka wakfu huyu mtoto akue na kuongezeka nguvu na maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Hesabu pia anasema kwamba yale tunayoyaomba Mungu huyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi tunamuweka wakfu mtoto huyu ili kila aliyekusudia mabaya hatafanikiwa. Madhabahu za uharibifu, madhabahu za kichawi hazitasababisha jambo baya kwa mtoto huyu, kwa sababu tunamweka wakfu na kwa sababu tumemwomba kutokea madhabahuni kwamba azaliwe salama na awe salama, kama tulivyoshika mikono yake, kama tulivyompakatia hivi, ndivyo Mungu wa mbinguni atampakata maisha yake yote. Kila pando watakalopanda waharibifu halitaota kwa Eva. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka niombe kwa ajili ya mtoto huyu. Naomba mafuta. Tunatumia anointing oil kwa sababu ya kulinda. Biblia inasema katika Wakolosai 3:17, lolote mfanyalo fanyeni kwa jina la Yesu. Nasi tunafanya prophetic sign hizi kwa jina la Yesu. Wakileta hilizi, tayari tushaweka hilizi ya Yesu Kristo, haitafanikiwa. Kwao mauti haitakuwa juu yake. Kifo cha kabla wakati hakitakuwa juu yake. Ataishi na ataenda katika haki zake mtoto Eva. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kila mmoja anaweza akanyosha mikono kumwelekea Eva tunapomweka wakfu. Baba, ninakushukuru mfalme wa uweza. Ninakushukuru kwa ajili ya Eva. Mikono tuliyoweka ni mikono yenye uhai. Mikono tuliyoweka haina mauti ndani yake, bali kuna nguvu ya kuishi, bali kuna nguvu Ya kustawi. Mikono hii imetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, maana umesema kupitia mafuta wewe Mungu utarejesha heshima, afya, utarejesha miaka, na umesema miaka ya wasio haki itakuwa haki kwa Eva, kwa jina la Yesu. Mikono tuliyoweka ni mikono ya kuendelea kudumu katika ardhi hii. Tunamwandika katika ardhi hii. Ardhi ya Tanzania imkubali Eva, anga la Tanzania limkubali Eva. Kila akanyagapo nyayo zake zitalindwa na Yesu Kristo. Yeyote atakayebeba nyayo hatofanikiwa, na yeyote atakayejaribia majaribio ya kuondoa uhai wake mara saba akaangamie kwaliko, kwa jina la Yesu. Tumeachilia nguvu ya uhai, nguvu ya uhai kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyayo zake. Nyota yake aliyozaliwa nayo idumu na kuendelea. Hakuna malipizi wala mashambulizi yatakuwa juu yake. Malango ya kuzimu, vinywa vya wachawi, vinywa, macho ya waharibifu, wapiga zongo wowote hawatafanikiwa, kwa sababu wewe Mungu utamlinda Eva na atakuwa salama. Nguvu ya ulinzi itakuwa kwa Eva. Hakuna machango ya kutumwa, hakuna mizimu ya ukoo itakayosimama juu ya Eva. Tunamtenganisha kwayo kila kitovu cha magonjwa, cha hasara, cha balamikosi tunakikata kwa jina la Yesu. Wewe Mungu waweza, utamfunika Eva, ataishi. Eva ataishi. Eva atafikia haki yake. Eva jina lake litakuwa Tanzania na nje ya Tanzania. Eva atakuwa katika elimu, katika huduma, katika mafanikio. Eva naye jina lake litaandikwa. Nasi tunaliandika katika chuo chako Mungu, ambapo asiwepo mtu wa kuweza kufuta jina lake. Ndivyo itakavyokuwa na ndivyo itafanyika. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Ninasema ni asante kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na Eva sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Eva yuko wakfu. Amen.
Mpe Yesu makofi kwa upendo.